Wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV, sisi sekta nzima ya ufugaji tunaamua leo kupeana madini au kupeana elimu namna nzuri ya kufuga ili tusiweze kukumbana na athari zitokanazo na magonjwa au matumizi mabaya ya vyakula au matumizi mabaya ya eneo. Sasa yote hii suluhisho lake linatokana na miundombinu ambayo tutakuwa tumeshaitengeneza. Miundombinu hii ninayozungumzia mimi ni ujenzi mzuri wa mabanda pamoja na utumiaji wa miundombinu za kisasa. Miundombinu hizi ni kama vile rock cage ambazo tunaweza tukazitumia kwa ajili ya kusimplify au kurahisisha baadhi ya mambo ya utendaji wa kazi katika sekta nzima ya ufugaji. Nikizungumzia urahisishaji wa kazi, maana yake ni kama swala zima la kutengeneza cage. Hii cage ina mifumo minne. Ina mfumo wa maji, ina mfumo wa chakula, ina mfumo wa mayai na pia ina mfumo wa kinyesi. Huu mnaouona kwa sasa ambao tunaufanyia kazi ni mfumo wa kinyesi. Manake mbadala wa hii tungekuwa tunafagia banda letu kwa kutumia fagio, lakini sasa tunatumia bati za mwanga ambazo zinakinga kile kinyesi kwa ajili ya kwenda kukimwaga. Na huu mfumo upo vizuri sana kwa sababu kwanza hauleti vumbi ndani ya banda lako, pili hauleti magonjwa ndani ya banda lako kwa sababu ya huu mfumo umejitenga na kuku. Kuku hawezi kukanyaga kinyesi chake kwa sababu kuna step ya kutoka kwenye kuku mpaka kwenye kinyesi. Hivyo basi ukitumia mfumo huu kuku wako watakuwa salama kabisa, we mwenyewe utaenjoy. Na pia hata ufanyaji wa kazi ni wa muda mfupi. Kama mnavyoona, unavuta bati, unaenda kuweka kinyesi pale sehemu ambapo umekusudia kuweka. Baadaye kinyesi chako unakichukua kama unaenda kukihifadhi kwa ajili ya shughuli zingine, au kama unasema unaweza kukimwaga ni sawa, na unatumia muda mfupi sana kuweza kufagia au kufanya usafi katika banda lako ukilinganisha na kama utakavyokuwa umefugia chini. Kazi nyingine au faida nyingine ambayo inatokana na hizi bati, iwapo kama umefuga katika banda dogo, alafu umefuga mifugo wengi, alafu lile banda likawa haliko wazi, maana yake litakuwa limeziba mwanga kiujumla. Kwa hiyo ule mwanga utakapoingia mdogo, hauwezi ukainufaisha au ukanufaisha wale mifugo wako. Tunajua fika kwamba mwanga una kazi gani katika mifugo yetu au katika ufugaji wa kuku. Hususa katika kuku wa mayai. Kuku wa mayai pia katika utagaji wao wanahitaji kupata mwanga, wanahitaji kupata hewa na mwanga vya kutosha. Iwapo kama watapata mwanga, maanake hawatakuwa na stress, wanaweza katika uzalishaji wa mayai, watakuwa wapo katika level nzuri. Iwapo kama watakuwa hawajapata mwanga na hewa ya kutosha, maanake hawa kuku watapata stress na hatimaye utagaji wao utakuwa upo low. Sasa ndugu watazamaji, sisi tumeamua kutengeneza keji ambazo zinakuwa zina mifumo hii na hizi bati zinaongeza mwanga katika banda. Iwapo kama banda litakuwa na mwanga hafifu, bati hizi ni transparent, zenyewe zinaongeza mwanga. Pia hizi bati ni movable, maana yake zinatolewa na kuwekwa. Sasa ndugu wapenzi watazamaji, sisi Ufugaji Bora huwa tunafundisha vitu vingi sana na naandaa vipindi vizuri vinavyohusiana na masuala ya ufugaji mzuri ya kwa gharama ndogo. Basi ili uweze kupata hivi vipindi vyangu sasa uweze kusubscribe vipindi hivi ili nitakavyovitoa vijavyo uwe wa kwanza kuvipata wewe. Subscribe hapo ili vipindi vijavyo wewe uwe wa kwanza kuvipata. Nitaandaa ufugaji bora, ufugaji mzuri wenye gharama nafuu. Karibuni sana.